Water.
Receive. Receive your anointing.
Holy.
Anointing. Anointing. Whatever you're asking God to do for you shall be granted to you. That marriage must come because I can see ring in your hand. Receive it.
Amen.
Receive it.
Ndugu zangu wa Tanzania, inabidi tuelewe kwanza Mungu, lakini pia tuelewe dini. Inabidi tuelewe kwamba Mungu sio dini na dini sio Mungu. Unapozungumzia Mungu ni tofauti na dini. Unaweza ukaijua dini lakini ukawa haumjui Mungu. Unaweza ukajiunganisha na dini lakini ukawa haujajiunganisha na Mungu, kwa sababu Mungu ni nguvu ya utendaji, lakini dini ni falsafa. Dini ni falsafa. Usije ukafikiri kwamba hivi dini zimeletwa na Mungu. Hamna dini iliyoletwa na Mungu. Dini zote zimeletwa na wanadamu, na dini ni falsafa za wanadamu. Hizo dini zimetengenezwa na wanadamu kwa malengo yao wao wenyewe. Dini zilitengenezwa ili kushepu au kutengeneza mfumo wa maisha ya jamii, lakini sema kila jamii ilikuwa na utaratibu wake. Sisi Afrika hizi sio dini zetu, ni dini ambazo tumeletewa. Maana yake tusije tukafika sehemu tukashindwa hadi kufikiri. Sasa ngoja nikwambie kwa nini watu wengi wanashindwa kupinga. Wanashindwa kupinga kwa sababu dini zimetengenezwa kwenye uwepo wa Mungu. Yaani kupitia uwepo wa Mungu watu wametengeneza falsafa ambayo ni dini. Lakini pia kwenye hiyo falsafa ambayo ni dini, kuna watu wengine nao wakaja wakatengeneza mifumo ndani ya dini ambao walikuwa wamelenga sasa hiyo mifumo iwanufaishe wachache. Kwa maana hiyo sasa mtu inakuwa ni ngumu kuhoji mambo yanayohusiana na dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua akihoji kuhusiana na dini atakuwa anamkosea Mungu, kitu ambacho sio kweli. Dini ni falsafa, Mungu ni nguvu, ni uwepo, yani nguvu ambayo inakuwezesha hadi wewe kuishi, nguvu ambayo inakiwezesha kiumbe chochote kuishi ni Mungu. Kwa maana hiyo sasa unaposema kwamba dini fulani eti ni dini ya Mungu, hamna dini ya Mungu na hamna dini ambayo si ya shetani. Dini zote zimeanzishwa na watu wa Mungu. Maana yake dini ni mawazo ya watu, dini ni falsafa za watu. Inabidi muelewe hivyo. Ninavyoongea hivi sio mpinga Kristo, sio mpinga dini. Muelewe, hawa watu ninawaona, ninawahurumia sana. Ipo siku tutakuja kuyaona hapa Tanzania yakitokea, kwa sababu watu hawafikiri ila watu wanafuata. Maana yake inabidi utoke nje ya imani ndipo unaweza kuhoji na ukapata majibu.